Naitwa Salumu Alfani Mtelela, ni katibu tawala wilaya ya Bunda ama DASI. Tumekuja leo hapa katika eneo hili la Migungani kuja kuangalia barabara hii, na msingi hasa wa kuja leo unatokana na malalamiko ya wananchi ambayo tuliyapokea pale ofisini, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya baada ya kuyapokea alielekeza kwamba tuweze kuja kuona nini kipo kwenye barabara hii. Kwa hiyo tulihusisha wataalamu kwa maana ya ardhi, lakini pia wataalamu wa TARURA na taasisi nyingine ambazo tunafikiri kwamba zinaweza kusaidia kutoa mawazo kwenye eneo hili. Kwa hiyo tumejionea sisi wenyewe kwa macho, ni kweli kwamba barabara haipitiki kwa sasa, na tulipopata maelezo ya wenzetu wa ardhi inaonekana kwamba sehemu ya barabara hii haipasi kuwa barabara kwa maana ya kwamba ni eneo la makaburi. Barabara wanataka waiweke upande huu wa kulia huku ili kuweza kuliacha eneo hili kwa ajili ya makaburi. Lakini kwa mujibu wa ramani iliyopo bado dampo linaonekana. Maana yake ni kwamba inatakiwa dampo hilo liweze kufikika kwa maana ya magari yaweze kupita. Kwa hiyo kwa pamoja, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini pia kama kamati ya usalama ya wilaya, tumekubaliana kuwaelekeza watu wa TARURA kwamba barabara hii waweze kuitengeneza sasa, waichonge, lakini pia waweke kifusi ili barabara iweze kupitika, sio tu kwa ajili ya dampo, lakini pia kwa watu wote ambao wanaishi huku, ambao kimsingi ndio kazi ya serikali. Na sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa msikivu sana, hasa pale inapotokea jambo la wananchi. Kwa maelekezo yetu kama ofisi ya mkuu wa wilaya ni kwamba barabara hii iweze kutengenezwa, iweze kupitika, na kama nilivyosema, ili kuweza kuwarahisishia wananchi wa upande huu kuweza kufika kwa urahisi kwenye maeneo yao ambayo wanaishi.